Ifuatayo ni jioni ya habari kutoka TV Sibuka. Msomaji wako ni Hussein Mhasa na kwanza ni muktasari wake. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa bei elekezi kwa makampuni ya simu nchini kwa kupiga mtandao mmoja kwenda mwingine. Shule ya msingi ya Uhuru Mchanganyiko imepokea msaada wa vifaa mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 3 kutoka kampuni ya Star Times. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa bei elekezi kwa makampuni ya simu nchini kwa kupiga mtandao mmoja kwenda mwingine kwa gharama nafuu ya shilingi 34 kwa sekunde inayotarajiwa kuanza Machi mosi mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TCRA Profesa John Nkoma amesema kila mwaka gharama za kupiga simu zinabadilika kulingana na bei elekezi itakayoelekezwa na mamlaka hii. Profesa Nkoma amesema kuwa kama itaweza kutokea malalamiko yoyote juu ya bei hizo, mamlaka hiyo itaweza kuangalia upya swala hilo na kuyataka makampuni ya simu kusaini mkataba kabla ya Machi 31 mwaka huu.
Mwaka 2004 zile bei zilishuka mpaka karibu kwenye, in fact kwanza zilikuwa 25, 25, 10, alafu zikawa 17.5, zikashuka 10 kwenye 2004 zilikuwa kama 8 US dollar cents 8. Kwa hiyo bei elekezi ya kwanza kabisa katika ile soko ilikuwa mwaka 2004, miaka 9 iliyopita. Na tukapanga 2004 na 5 na 6 na 7. Kwa hiyo ile probability kwamba kuna mtu mmoja anapiga simu kwa mtu wa mtandao mwingine ni kubwa sana. Na nimeshaelezea jinsi gani hayo malipo yanakuwepo. Kwa hiyo tukatoa determination number 2 ambayo ilianza kutumika tarehe 1 Januari mwaka 2008. Ile determination rates zake zilikuwa kama imezidi kidogo senti 7 za Kimarekani. Na mpaka kufikia miaka mitano, yani 2008 na 9 na 10 na 11 na 12, ile rate tarehe 1 Januari mwaka 2012 ilikuwa US dollar 7.16 ambayo sawa na shilingi za Tanzania 113 approximately.
Wabunge wa Bunge la Tanzania wameunga mkono hoja iliyotolewa na mbunge wa Iramba Magharibi Bwana Mwigulu Nchemba juu ya kuanzisha mfuko wa elimu ya juu ambao utawasaidia wanafunzi wote wa elimu hiyo kupata mkopo kwa wakati mwafaka. Hoja hiyo imeungwa mkono na wabunge mjini Dodoma, akiwemo waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa, ambao Bwana Nchemba amesema pia utasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika bodi ya mikopo, huku wabunge wakipendekeza kuwe na vyanzo vya kusaidia mfuko huo.
Michango mingi ya wabunge imeelezea kwenye msingi ule ule wa hoja wa kutaka tuwe na chanzo cha uhakika cha mapato, na wameunga mkono mtazamo mpana wa kutokuwa tu na mfuko bali kuwa na vyanzo ambavyo vitawezesha wanafunzi wa elimu ya juu kuweza kupata mkopo wa kuridhisha na kwa wakati bila usumbufu. Baadhi tu ya mambo ambayo wameyaelezea na wale waliochangia kwa maandishi imejitokeza kwenye upande wa riba, wakitaka nilitolee ufafanuzi zaidi. Mheshimiwa Spika, jambo hili la riba ni tofauti na lilivyoongelewa na ndugu yangu Silinde kwamba tunaenda kuwatoza wanafunzi wa chuo kikuu. Sio hivyo, sio dhana ya riba. Dhana ya riba tunayoongelea, tunasema kwenye bodi ya mikopo sasa hivi wanafunzi wanaotokea kazini hawapewi kipaumbele. Wanaopewa kipaumbele ni wale wanaotokea form 6. Lakini kuna wanafunzi wanaotoka kazini ambao tayari wako kazini na wana kipato. Lakini kuna wanafunzi wengine wanaoenda vyuo vikuu ambao wanatokea kazini na tayari wanachangia kwenye mifuko ya hifadhi za kijamii. Wana fedha zao ambazo tayari wanachangia kule. Hawatokei shuleni, tayari wana kipato. Sasa tunasema tukianzisha dirisha lingine kwamba kwa hawa watu waliokuwa wanakosa mikopo kwenye bodi ya mikopo, Na dirisha kwenye mifuko ya hifadhi ya kijamii kwa watu ambao tayari walishachangia na wana kipato tayari, ama kwa mtu anayetokea kazini akapata dirisha kwenye benki ambayo na riba yenyewe ni ndogo kuliko ya benki za biashara zingine, kwa sababu benki hiyo itakuwa imekopa kwa riba nafuu kutoka Benki Kuu kwa mpango maalum wa serikali wa kupanua elimu. Kwa hiyo si kitu cha kuumiza kama kinavyochukuliwa kwamba mwanafunzi atatoka tu form 6 aende akakutane na riba na wengine tutachochea kama vile watafuatwa pale pale vyuoni kutozwa riba. Sio hivyo. Kwa hiyo ni dirisha maalum ili kupunguza msongamano wa kutumia dirisha moja, na halitawahusu kwamba mwanafunzi tu bado yuko chuoni anataka kudaiwa ama anaongezewa mzigo ambao kwake utakuwa mkubwa. Lakini kwa upande mwingine tuliokuwa tunasema kwenye kulinda thamani, tulikuwa tunasema watu hawa kama wanakopa afu wanarudisha baada ya miaka 10, yuko kazini, yuko na kipato, yule mtu yule huwezi ukamsemea kwamba unaenda kumdai mwanafunzi vyuoni ama Mtanzania aliyeko mashuleni ama mtoto wa maskini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kuliko mtu aliyeko kazini akakosa kabisa mkopo wa kwenda shuleni, ni vyema kukawepo dirisha, kwa sababu ile ni taasisi ya fedha, lakini ikawekewa muundo ambao itaruhusu wafanyakazi wake wakakopa, na watakaporudi kule watakuwa wameshaongeza mshahara. Kwa hiyo kile nyongeza ile ndio italipa tu fidia ile. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia tu kuweka mtindo wa kisasa kuliko hao watu kutoka kazini na kwenda kushinda nje ya jengo la bodi ya mikopo.
Naye naibu waziri wa kazi na ajira Makongoro Mahanga amewataka baadhi ya wawekezaji nchini kuacha kuwanyanyasa wafanyakazi, huku akisema serikali itachukua hatua itakapogundua unyanyasaji huo. Bwana Mahanga amesema hayo bungeni Dodoma wakati akijibu swali la mbunge Mariam Msabaha iliyohoji baadhi ya wafanyakazi wa hoteli kunyanyaswa na wawekezaji, hivyo serikali imejipangaje kudhibiti tatizo hilo.
Jambo la msingi ambalo tunatakiwa tuzingatie, wafanyakazi wazingatie na waajiri wazingatie, ni kujielimisha kuhusu sheria za kazi. Kama kila mtu atajielimisha kuhusu sheria za kazi ambazo kwa bahati nzuri wizara yetu imezitafsiri hata kwa lugha ya Kiswahili, kila mtu atajua haki zake, na matatizo kama haya yakijitokeza, itakuwa ni rahisi kwa mfanyakazi kufikisha shauri lake kwenye mamlaka inayohusika. Mheshimiwa Spika, hata hivyo sisi tunaendelea na kaguzi kama nilivyosema. Nitoe mfano tu, kwa mfano mwaka jana wizara yetu imefanya kaguzi 2401 nchi nzima kuangalia kama taratibu za kazi zinafuatwa na sheria za kazi zinafuatwa na waajiri mbalimbali. Na pale ambapo waajiri wamekuwa sugu tumewapeleka mahakamani. Kuna waajiri 14 ambao tumewafikisha mahakamani na mmoja ametozwa shilingi 500,000. Hizi ni baadhi ya hatua ambazo na sisi kama serikali tunachukua, lakini elimu ni msingi sana. Kuhusu mikataba, ni kweli kwamba mikataba inatofautiana kati ya mwajiri na mwajiri. Jambo la msingi, ukijua sheria za kazi na utaelewa kabisa mkataba wako ule unataka upewe nini. Na ndio maana tumeweka, kuna vyama vya wafanyakazi, kuna mikataba ya hiari ambayo inatakiwa mwajiri aifate kama alivyokubaliana na kusainiana na mfanyakazi husika. Pale anaposhindwa aje CMA tuweze kushughulikia matatizo hayo.
Hata hivyo, naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika Bwana Adam Malima amesema serikali itawachukulia hatua wote wanaofanya ubadhirifu wa fedha za ushirika kwa kulingana na makosa yao. Kauli hiyo ameitoa bungeni Dodoma wakati akijibu swali la mbunge Constesta Lwamlaza lililohoji kumekuwepo na malalamiko kwa vyama vikuu vya ushirika kufanya ubadhirifu wa fedha za ushirika. Je, serikali imejipangaje kwa swala hilo?
Yapo matukio ya ubadhirifu wa fedha na mali za baadhi ya vyama vya ushirika. Aidha, inapotokea kuwepo ubadhirifu wowote ndani ya chama husika, sheria ya vyama vya ushirika mwaka 2003 kwanza inawataka wanachama wenyewe kuchukua hatua, lakini pia mruhusu mrajisi wa vyama vya ushirika kwa niaba ya serikali kuwachukulia hatua za kisheria wakosaji kulingana na makosa yao. Mheshimiwa Spika, hatua hizo huchukuliwa baada ya kufanyika ukaguzi au uchunguzi ili kubaini na kuthibitisha ubadhirifu huo. Aidha, watuhumiwa wa ubadhirifu huweza pia kuchukuliwa hatua za kisheria kupitia vyombo vingine vya sheria kama vile polisi na TAKUKURU kutegemeana na hali halisi ya tuhuma na mazingira yake. Mheshimiwa Spika, hadi sasa kuna vyama vikuu na vyama vya msingi vilivyo katika hatua ya ukaguzi na uchunguzi kufuatia malalamiko ya wadau wake kuhusu ubadhirifu, kwa mfano katika mikoa ya Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani, Mwanza, Kagera, Kilimanjaro, Tabora na Kagera. I'm sorry, Kagera nilishahitaji. Mheshimiwa Spika, Hata hivyo, baada ya kuzingatia mazingira ambayo sheria hii ya vyama vya ushirika ya mwaka 2003 inavyofanya kazi katika mazingira ya kiuchumi na kijamii ya sasa ya wakati huu, serikali na wadau wa ushirika wamesisitiza ulazima wa kufanya mabadiliko ya msingi ili sheria ya ushirika ikidhi mahitaji ya wadau wake kwa wakati huu. Pamoja na maeneo mengine mengi, vipengele vinaonyesha adhabu na hatua stahili zimeonekana kutokidhi. Kwa kuzingatia ukweli huo, serikali inaleta hapa bungeni, Mheshimiwa Spika, na leo mswada utasomwa kwa mara ya kwanza, mswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya ushirika mwaka 2013 ili kuboresha usimamizi wa rasilimali na ufanisi wa utekelezaji wa majukumu na dhamana za vyama vya ushirika katika ngazi zake zote.